Kufananishwa kwa Alikiba ni kutokana na aina ya mziki ambao mimi naufanya na pia aina ya looking ambayo mimi najiweka kidogo, the way inasababisha wanicompare na Alikiba. Na pia kwa upande mwingine pia siwezi kukataa Alikiba ni role model wangu pia. Yeah, siwezi kukataa Alikiba ni role model wangu na ndio mpaka hapa nilipofika ni kwa sababu yake mwenyewe Alikiba. Kwanza mziki tunaofanya ni kwa ajili ya biashara na ni kwa ajili ya mafansi wetu. It means kama mafansi wa Alikiba wamemfananisha na mtu wao, naamini kuna kitu kizuri ambacho tukiweza tukifanya mimi na Alikiba kinaweza kikatokea kikubwa tu Tanzania, na tutapata ile ladha tofauti kwamba Jack Whizo na Alikiba wamekutana ndani ya ngoma moja. It means kwamba kuna bomu italipuka hapo ambalo mimi siwezi kuliongelea, ila yote ni mipango ya Mungu. The way game ninavyoicheck kwa wakati huu, game si nyepesi kama watu wanavyofikiri. Game ni ngumu na inahitaji effort na knowledge ambayo na creativity ambazo zinamfanya msanii aweze kujiintroduce ndani ya game, especially kwa wasanii ambao kama upcoming. Kitu ambacho nachokiona kwenye game, mimi naamini mziki mzuri utaongea zaidi. Mziki mzuri unaongea, na kazi ikiwa nzuri pia, video ikiwa nzuri, mashairi yakiwa mazuri, mimi naamini msanii yoyote anaweza akasikilizwa na akafika pale ambapo anapohitaji.
Now tell us about your new video inajulikana kama Utaniunguza.
Utaniunguza, that is real story kwangu mimi. Ni story ya kweli ambayo ilinitokea. The way nilivyokuwepo katika utafutaji wa maisha, nilikuwa na mpenzi. Sasa yule mpenzi alikuja kurubunika, na unajua mapenzi yanaingia kidogo na udambwi udambwi, ambayo ukinapopungukiwa udambwi udambwi lazima kwamba penzi lako liweze kuyumba kidogo. Hasa kwa kipindi ambacho nilikuwepo na mpenzi wangu, ilikuwa kwamba niliyumba kidogo kiuchumi. That's why akaja mtu mwenye wadhifa wake akaja akamchukua. The way sasa pindi ambapo zile struggling nipo mtaani tu nyumbani nimechill, ndio ikabidi nije nitunge hiyo nyimbo. Tayari nilikuwa nishampata mpenzi mpya. The way namuelezea kwamba ni jinsi gani ambapo mapenzi yamenigaragaza au yameniunguza mpaka nikababuka. Kwa hiyo namsisitiza yani asije naye akaniunguza, cause najua maumivu ya kuungua unadhani unayafahamu maumivu yake. Kwa hiyo nilikuwa namsisitiza asije akaniunguza, na ndio maana hata pale kwa namwambia usije, wenye magari manyumba wakija usikawie kujitenga nao, kifungo cha penzi kwa kesi ya penzi hukumu yo. That's why yale maneno niliyaandika kutokana na backstory ambayo ilinitokea, kwa hiyo nilikuwa najaribu kumsisitizia.